Yuboxtv.
Kwanza tutarudisha shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu. Pili, nitajaribu kusema kuwa maandalizi mazuri. Nijaribu kiangalia vijana, hatuna muda mrefu, maanake kutoka tumekuja juzi Jumamosi tumefika, tumesafiri mwendo mrefu. Nitasema jana vijana waliingia kambini, tukafanya mambo ya gym kidogo, ilikuwa ni kunyoosha viungo, alafu kidogo pia tunatafuta ile speed, maana tunajaribu kuwa kwa both na combine zote, maanake najua hii ni mechi ya kiporo, so lazima tuifanyie mapema. Baada ya mechi tulisafiri kuanza safari yetu ya Bukoba. Kile nitasema ni kambi morale iko juu,
Lakini mkapata ushindi.
ila najua ni mechi ngumu, maana ukiangalia tumekuwa na naweza sema mwanzo mbaya, but kile nitasema nitajaribu kusema kuwa vijana wangu wako ready saizi.
Watu wakiangalia Mwalimu, tumaliza naye naye kwa siku ya kwanza
Tulikuwa na shida ilikuwa ni ufungaji.
Kitu ambacho
Tumekuwa tuna struggle sana kufunga, but kile nitasema nafikiri kuja pia kwa wakongwe wawili, naweza sema Diego ameleta kitu katika timu, manake ni leader, one of the boy ambao naangalia na jaribu kaa saa zote na wachezaji wake, wachezaji wenzake anaongelesha, naona, na pia imenipa njia pia mimi mwenyewe kuanza kufanya mambo na finishing, imekuwa nafikiri tatizo kwetu. Kuja kwao kumeleta kitu, though hawakucheza mechi yote ya kwanza, hawakucheza mmoja, Cosmas aliingia kama dakika 5, lakini tuliona uwezo wake. Nafikiri kuja kwao kumeleta kitu imeleta sura mpya katika timu. Ukiangalia nao fighting spirit katika timu yote, wachezaji wote wanasukuma, inatupatia njia rahisi sisi kama walimu. Unaona, so especially mtu kama Materema ni striker, msimu jana alikuwa top scorer wangu, lakini mwaka huu hajafunga, lakini kuanzia mechi ya Biashara amepiga assists 2, mechi ya Dodoma amefunga 2. So inakuonesha kuwa kwa Kiza na Cosmas kuja kumeinua kidogo. Nafikiri ile mikutano ile vikao ambao wanaweka kama mastriker wanaongea pamoja, naona pia inachangia. So inakuwa mimi kama mwalimu inakuwa kazi rahisi kwangu. Mimi nitasema ni, na mimi huwa narudia nikisema kuwa timu yao wasitoroke. Tuko hapa tukiweka vichwa vyao na vyetu tuwe pamoja, nafikiri tutapata matokeo. Lakini wakiwa taka mbali, mimi peke yangu sitaweza, na ndio most na washawishi wana Kagera wote, wana Bukoba wote waje washikane, tujaribu tusukume timu. Manake Yanga Simba wanakuja kwa sababu ya hii timu kuwa hapa. So mimi niwaambie kuwa wasivunjike moyo, na sisi tutapigana mpaka dakika ya mwisho. Tunajua ni mechi ngumu kesho, lakini kile nitasema vijana wangu wameanza kufunga na tumeanza kuona scoring zinaonekana. Ni kujaribu some area kuangalia kuwork nayo like especially defense, na pia vijana wangu wasibweteke na huo ushindi walipata Dodoma, wajaribu wasukume. Itakuwa mechi ngumu, mechi ambapo ukifanya mistake moja ama mbili wanakupunish. So ni vijana wangu tuwaambie wacheze na maelekezo na wawe very cautious.
Yuboxtv.